Habari yako?
Nzuri, nashukuru.
Samahani kwa usumbufu, kuna kitu nahitaji unisaidie mawazo tafadhali.
Okay, usijali, niambie.
Kuna mwanaume ameniambia kuwa ananipenda sana, anahitaji kuja nyumbani ili akamilishe kila kitu anioe, ila sasa ana mke, mimi anahitaji kuniongeza kama mke wa pili. Je, nimkubalie au nikatae?
Wow, hongera sana. Kozi ameacha wengi na amekuona wewe ndio unafaa kuwa mke, hivyo ni bahati kwako. Muda mwingi huwa natafakari kwa nini baadhi ya wanawake huwa wanajikosesha bahati zao kwa makusudi na wanakataa kuolewa mke mwenza. Nakosa majibu kabisa.
Ndio nishauri jamani.
My friend, kumbuka kuwa Mungu ameturuhusu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano katika hili. Maandiko ya dini yetu imeturuhusu. Wewe nani mpaka ukatae?
Sasa ndo nataka jibu, maana mashoga zangu wengi wananiambia nisikubali.
Au mashoga zako waliokuambia usikubali, wao washawahi kuolewa?
Kwa kweli hakuna aliyeolewa.
Unapotaka kufanya maamuzi katika jambo lako lolote lile, jaribu kuihangaisha akili yako. Siwezi kukwambia kubali, wala siwezi kusema usikubali. Akili yako ndiyo yenye chaguo sahihi, bimaana imani yako ndio amani yako katika nafsi yako. Ndoa ni baraka, my friend. Ukipata ushukuru. Kuna wenzako wanalia, wanatamani hata kuwa mke wa nne. Seuze wewe mke wa pili.
Lakini
Hakuna cha lakini. Hao hao mashoga zako walioomba ushauri, wao wakipata bahati kama yako, basi hawatakuomba ushauri, na naamini watakubali moja kwa moja. Akili kichwani mwako.
Asante na kushukuru sana. Uwe na siku njema.
Asante.